Mbona kimya?
Oh, karibu.
Unataka kuangalia mazishi?
Hapana, nilikuwa naangalia kwenye simu. Naangalia kwenye simu ile live YouTube live fresh kabisa.
Ah, live. Iko live. Fresh lakini. Ah.
Karibu.
Asante. Vipi? Ilikuwa ni dakika 7 54 55 70. The hell is this? Pole President Creez 04. Naomba kamba zifichwe, Creez anaweza kujinyonga. Oh. Hawa watoto vipi hao? Kufungwa raha 4-0.
Shwari
Karatasi vipi?
mtoto mwenda wazimu sana mtoto.
Ha?
Kuna mtoto mmoja mwenda wazimu ndani anatusumbua.
Nani?
Mimi nimwambiaje?
Eh.
Nimwambia nitaandaa coupon kwa ajili yake.
Coupon?
Kwa ajili yake ambayo kama hizo kabla ya baada ya mchezo wa Barcelona na Liverpool. Ni baada ya mchezo.
Yaani ananifanya nafikiri mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kufungwa.
Shahidi ni huyu.
Yaani wewe rafiki yangu tunanyimana raha bwana.
Kulikuwa na game
Ah.
Kwani zimeandikwaje?
Eh? Huyu ona hii maandiko anaomba kamba zifichwe. Kwa nani kaandika basically?
Si huyu mwenda wazimu Esko. Huyu mbuzi ndo kaandika hizo babu. Ah.
Okay, naomba kamba zifichwe, Creez anaweza kujinyonga. Okay.
mpatie monitagi hizi.
Mtoto ni mweu sana.
Kufungwa raha 4-0. Watoto wenyewe wewe wenyewe. Pole President, pole Creez 04. President Barcelona.
Yeah, ni Barcelona pia.
Lakini yote tukubali yote.
Nyewe watoto wenyewe bana. Kwa nini lakini mmefanya hivi?
Wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Sikiza.
Barcelona ni klabu bora na ndio maana unakuta zote hizi zinakuja. Mbona timu zingine zikifungwa, huyu kafungwa Man U, hujaongea?
Sasa ngoja kitu kimoja.
Why Barcelona?
Asikiliza.
Hiki ndio huwa kinaendelea hapa SNS. Creez amenyong'onyea sana baada ya timu yake ya Barcelona kushindwa kuondolewa katika nusu fainali.
Hapa tuongee kwa sababu ya msingi. Kwenye game ya Man U na Barcelona, mimi niko Arsenal. Inajulikana kabisa. Huyu jamaa alinisumbua sana. Mwite kocha wako ajangalie mpira kuchezwa aje kufundishwa. Sema uongo. Yaani mimi siko Manchester, niko Arsenal, lakini huyu akanisumbua mimi nikamwambiaje bro, omba Mungu upite kwenye mchezo dhidi yako na Liverpool. Omba Mungu fanyeje upite. Ukifungwa na kuendelea coupon.
Ukizingatia kwamba katika ile mechi ya kwanza walishinda bao 3-0 na nakumbuka alishangilia sana Messi na of course Baby Sky naye ni shabiki wa Barca, kwa hiyo wameumia pamoja. Na kwa muda mrefu sana Esko alikuwa anamsubiria Creez ashindwe katika lolote lile, it's either Simba ishindwe ama timu yoyote ambayo anaifahamu, kwa sababu Esko ni Arsenal, alafu kwa timu ya Tanzania anashabikia Yanga. Kwa muda mrefu sana Simba ilikuwa ikifanya vizuri, alikuwa anasumbuliwa sana na Creez.
Hizo hapo.
Ah, kwa maneno yangu mimi yakakukea. By the way, najua ni shabiki Messi. Maajabu yangu, kwa nini maneno yakubadilishe?
Ni hivi. Sawa, mimi sijakataa. Mimi sawa kama ni team Messi, lakini huyu jamaa alinichafua, yani kama vile alinipa nyongo.
Wewe kama kumchapa na popcorn.
Kabisa coupon kama zochukua tatu. Kamba zifichwe.
Kwa hiyo hii ulimwambia, ulikuwa ushamwandaa.
Yaani
Hamna, mimi nafika asubuhi nakutana na mabango kama yote. Na kwanza kavurugu zimeanza asubuhi. Unajua Esko ni mpuzi puzi tu. Na mbali na kusema kwamba muda mwingi amekuwa anaona ni kama naongea pengine kutokana na mambo mengi sana kuhusiana na mpira. Ila mimi nasimamiaga sote katika ukweli kwamba Barcelona still ni bado ni the best club. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza mbele ya Liverpool, wametufunga goli 4. Imeniumiza kiukweli, na nadhani mashabiki wengine wa Barcelona wameumia vile vile. Mimi nimeingia ofisini leo nakutana na usumbufu kama wote. Kunigongea gongea. Kwanza kachelewa kufika ofisini la kwanza.
Yeah.
Anafika anaanza kusumbua sumbua watu. Masuala ya mpira yameisha jana. Game imechezwa imeisha. Sasa asubuhi tumeamka tufanye kazi. Mambo ya Barcelona, Barcelona.
issue ni kwamba kabla ya mchezo nilimwambiaje na nimeposti, nilisemaje?
Wewe vipi bwana?
Barcelona nakufa 4-4 bila.
Hapo unajua kama mganga.
Akanambia?
Usijirekodi video.
Ipo maneno yako uje uongee kwenye game.
Mtoto mwanga huyo.
Twende kwa game pamoja.
Kwako bwana Mandingo.
Hiyo video nayo.
Ipo.
Okay.
Video ipo. Sasa baada ya kupigwa bao nani goli la 3-0, nikampigia simu ndugu yangu. Maana mimi niko naangalia Mikocheni, yeye anaangalia Mbezi. Nikampigia simu, vipi? Ile simu naita kakata. Nikimpigia anakata. Bro, masuala ya kazi sio mpira.
Sasa kazi gani unaongea usiku?
Nakumbuka huyu aliandika kwenye group la letu Akasema Creez pokea simu.
Kwanza lazima tufahamu kuna panya buku na vipanya vile vidogo vidogo vile vya nyumbani. Kwa hiyo Barcelona wote ni vipanya vidogo vidogo vya nyumbani.
Unajua pia kilichochangia yote ni kwamba huyu pia ni msumbufu. Yaani siku akishinda yeye anahisi basi Barcelona ndio timu bora duniani.
Okay.
Hicho ni kitu ambacho kwanza kilikuwa kikera.
Kwani uongo? Kwani uongo Barcelona sio timu bora?
Kwa hiyo kipigo kwake, kipigo kilichomkuta
Kwani Barcelona sio timu bora ni uongo?
timu bora kwa kipi?
Vipi bwana nyie?
Kwanza tuanze hapo.
Alafu cha ajabu wasema kwamba duniani hakuna goalkeeper kama kipa wao. Kipa unapigwa 4-0, cha kwanza, cha pili, la tatu, la nne.
Ana kauli za kishujaa,
Sasa kipa gani?
Hapa SNS huwa kuna battle ya watu wawili kati ya Esko na Creez, na mimi siku zote huwa nabaki kama mwamuzi kwa sababu nimekuwa nikishuhudia mara nyingi wakiwa wanabishana katika matukio mbalimbali. Kwa hiyo hata hili lilipokuja sikushangaa sana mtu kuitwa kenge.
Sasa hivi haupo
ana kauli za kishujaa, alisemaje?
kwamba yaani duniani.
Kuna nyumba yake moja aliposti kwenye group akasema, hebu tukumbushe.
Lose, win or draw. Barcelona for life. Yani no matter what.
Status.
No matter what. No matter what.
WhatsApp status.
Nini?
Kaweka na substance.
Sasa hiyo ni sikiliza, mtu huyo wewe sikiliza, mwanzo alisemaje kwamba Barcelona haiwezi kufungwa.
Mimi niliweka vile kwa sababu. Wewe vipi bwana?
Umeona? Kama Haji Manara kauli zake ndio jamaa zilikuwepo. Kwa Barcelona haiwezi kufungwa. Unakuja katika status unakuta imeandika kwamba si kufungwa, si kudraw, si nini, haiwezi kubadilika kwa Barcelona, yani haiwezi kuhama. Hizo kauli za kishujaa zinatoka wapi?
Kubali ukatae, kubali ukatae. Mtu wenye matunda siku zote unapigwa mawe. Barcelona isingekuwa klabu bora, wewe usingekuwa unanishambulia sasa hivi mimi.
Sasa mbona kupigwa 4-0?
Nabila, kwani Barcelona ndo kwanza kufungwa?
Ila cha ajabu afu ni fedhea, haiwezekani mnaongoza 3-0, mmeshinda kwenu 3-0.
Kwani wewe si Arsenal, huyu si Arsenal, huyu si amepigwa na Bayern 10 msimu wa UEFA.
Lini hiyo? Masuala ya zamani azungumza.
Wewe hujapigwa 10 wewe?
Angalia masuala ya zamani ngumi gani?
Over first leg na second leg 10.
Ngumi gani? Ngumi gani?
10. Kagonga 5 kwake 5 kwenu mnabisha.
Wapi lini bwana wewe?
Sasa tunajumuisha.
Sasa si ndo 10?
Arsenal.
Arsenal naye huyu si ndo 10 hizo? Wamepigwa 10 hawa, sasa mnaongea nini?
Kwa nini hawa Arsenal wanafurahi sana?
Arsenal basi umejisikia kumshambulia mimi ambaye nashabikia timu bora duniani.
Na kwa muda mrefu sana Esko alikuwa anamsubiria Creez ashindwe katika lolote lile. It's either Simba ishindwe ama timu yoyote ambayo anaifahamu, kwa sababu Esko ni Arsenal, alafu kwa timu ya Tanzania anashabikia Yanga. Kwa muda mrefu sana Simba ilikuwa ikifanya vizuri, alikuwa anasumbuliwa sana na Creez, na hao unawajua ni watu ambao wamekuwa wakitaniana hata katika show, au sio?
Mbona umetoka?
Unajua maneno ya mkosaji. Mtu akishafungwa anaanza kukumbuka, anaanza kukumbuka historia.
Nyie vipi? Wanaona goli nyingi.
Sasa tukianza kuishi na masuala ya historia, tuongelee vitu ambavyo ni current issue.
Historia ya zamani.
Wewe umepigwa kwanza.
Tena 4. Hivi inawezekana vipi timu kama Barcelona ndani kuna Messi, kuna kina Suarez, unapigwa 4-0 Barcelona inakuwaje?
Nyie bwana nyie. Timu kama wewe unajua kama Barcelona ni bora.
Sasa hivi nyinyi hamna kitu.
Sasa mbona unasema timu kama Barcelona tutafuta namna kitu?
Hamna kitu.
Maana yake nini?
Hamna kitu.
Unajua kuna kauli moja ambayo ilikuwa ikichanganya sana watu. Sana sana mashabiki wa hizi timu za Spain, hasa Madrid pamoja na Barcelona. Kuna kipindi ili kombe la UEFA yani lilikuwa linaenda sana upande wao. Sasa maneno yakawa mengi, bwana timu bora,
Kwamba timu bora, ligi bora Spain.
Na huo ndio uhalisia.
ligi bora Spain. Unaona?
Huo ndio uhalisia. Ligi zinapimwa kutokana na UEFA.
Sasa vitu mambo si yamegeuka.
Sasa tuna hivyo, kwani hatuwezi tukawa bora misimu yote like
Uhalisia.
Kwa nini mmeoza sasa hivi?
miaka yote. Sasa tumeoza, imetokea bahati mbaya.
Nyinyi mmeoza ujiwezi urojo.
Kwani Barcelona mara kwanza kutolewa?
Umepigwa.
Nini?
Barcelona urojo.
Nani?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Barcelona urojo.
Usimamie kwenye point. Usimamie kwenye point.
Vijana, nyie vijana nyie.
Umepigwa hujapigwa?
Kwanza kabisa ukimwangalia Creez reaction aliyoichukua na Esko pia kwa jinsi alichokuwa anamfanyia, kiukweli ni utani mzuri, lakini wao wanajuana, kwa hiyo sio kitu kibaya sana katika utani. Na pia sisi wengine ambao tupo tulikuwa tunaangalia, tulikuwa tunaenjoy kwa kweli, kwa sababu ukiangalia vile vikaratasi ambavyo Esko kamwandikia Creez, yani utafurahi wewe mwenyewe. Ni ujumbe mzuri ambao Creez kwa zile tambwe zake hakika atakuwa amepoa, kwa sababu matokeo yake tunajua.
Bwana sio, mimi naomba huyo kijana leo kwa sababu nashindwa kufanya kazi kwa amani humu ndani.
Barcelona urojo.
Amekutumbulia nyongo.
Basi aondoke, naomba leo nitolewe huyu mtu kule.
Ukajishubue.
Ukae nje kwanza bwana, unanizingua.
Wakajichubue, wakapiga kitaulo.
Ukajishubue. Barcelona urojo, haiwezekani bwana, haiwezekani. Bora mlikuwa bao moja, Umeona 1 2 4.
Wewe.
Mnanyimana raha bwana.
Kama Simba bwana.
Sasa bao 1 2 liko asingepita.
Kwa kitu ambacho amekifanya Esko, by the way kilinitoa sana kwenye mood. Anajua mwenyewe nilikuwa namkatia simu zake na mpaka siku anaingia ofisini hapa amekuwa like ananishambulia na kuta kwanza naingia kaniwekea vimemo mlangoni, sijui ananiandikia mara nini, sijui nise nikajinyonga, sijui mambo kama nini. By the way ni mpuzi puzi mmoja.
Watu wengi wamepokea kwa furaha kipigo cha Barcelona. Baada tu ya game kuisha, Brother Sky alipigia simu akaniambia niweze kutengeneza kitu fulani hivi kwa ajili ya matokeo, tuwafahamishe watu kwa usiku.
Ya usiku saa 6 ilikuwa.
Ilikuwa nahisi ilikuwa saa 6 usiku.
Yeah.
Na stories zimepanda, huwezi amini. Watu wengi sana wamekuwa na reaction tofauti.
Hivi hakuna poda tupake wewe.
Nini?
Oh, acha ujinga huyu, acha wewe upuuzi unaleta, sasa acha kifaa.
Hamna poda tupake wewe.
Acha mambo yako bwana.
Na hii nilifanya kwa sababu ya unajua Creez ana maneno sana. Umeona maneno mengi sana. Alisema kwamba ikitokea, yani haiwezi katokea Barcelona akamtoa Liverpool. Mimi nikampromise bro, ikitokea umefungwa hii dunia utaiona ya chungu na itakuwa haina huruma kwako. Kwa hiyo siku zote kenge ni kenge, hawezi kuwa mamba. Creez ni kenge na Baka wote ni kenge.
Bwana, naona kazi zitaendelea leo I say.
Huyu naomba nitolewe usio mdani.
I see.
Kazi kitakazienda nitolewe mtu mpaka kesho. Subiri kwanza Arsenal acheze.
Sio, naomba kitu kimoja, naombeni kamba zifichwe.
Kwa sababu
So unampenda, unamhitaji, kamba zifichwe, atajinyonga.
Ya, tutampoteza.
Kwa sababu imefika asubuhi, maana nio president anasemaje, mkifika hapa kama mmoja wa mzee unamuone labda mpigie simu au mtafute, umuulize uko wapi.
Mjulie hali.
Mimi nimefika hapa namkuta Mwakinyo na Simon. Huyu jamaa simuoni. Vipi? Anaambia yuko juu, lakini mimi simkuti. Kule nje kote kumbe alifungia boardroom hapo. Na kuna joto na mbu kama wote. Yaani joto plus mbu, jamaa hasikii.
Na jina jipya tumempa nani? Mwiru.
Da.
Me, Esko to me. Nafurahi anachokifanya kwa sababu anifanyaga sometimes nacheka, ila kwa muda ananikera. Ila this time kweli kanikera kweli. Mood yangu ya kazi iliharibika kutokana na maneno yake ya shombo ambayo amekuwa akiongea kuhusiana na mimi kufungwa na Barcelona. Huko anajisahaulisha ashafungwa goli 10 na Bayern msimu uliopita UEFA. So man, it's really sad, inaniumiza sana, lakini no way, tukubali tu matokeo. Ila Esko ameniambia mimi ni kenge, right? Maybe let's see next time, kwa sababu ni shabiki wa Arsenal. Tuone kama Arsenal atafanikiwa kuendelea kwenye michuano hii ya Europa, na namwombea aendelee, kwa sababu kama asipoendelea pengine anaweza asiingie ofisini hapa kutokana na pengine shobo ambazo nitamwanzishia hapa hapa ofisini. So let's wait and see, man.
Anyways bwana, mimi nimeni surprise. Niwache mfanye kazi. Maana leo hapa kazi hazitaenda. Maana tayari mtu kashatumbuliwa nyongo huyu. Ukiingia katika newsroom ndio kile ambacho kinaendelea siku zote, maongezi kuhusiana na either ushubwada, lakini vile vile kuhusiana na masuala ya sports. This time around ndio hivyo, Creez na mashabiki wengine wa Barca wanalia na hawana namna nyingine zaidi tu ya kuwa pole na kujipa moyo kwa maneno mengi mengi, kama ile aliyosema si lose, win or draw, Barcelona si itaendelea, something like that.
Huyu mtoto anatunyima hapa.
Niache niendelee na maisha zangu bwana. Maana ni watoto nini?
Poa sio. Wewe Barcelona nafikiri kwa timu ya kwanza kufungwa mshikaji wangu. Maisha gani hayo bwana unaleta?
Na bado Presida pia tunamsubiri hapa. Presida pia tunamsubiri hapa.
Maana zinamuhusu hizo.
Zinamuhusu kuponi zake hizi.
Nyie mshafungwa 10 hamna lolote tulieni.
Wewe muhifadhie Presida akija umpe.
Pigeni kazi vijana, kuna vitu
Poa sio.
Sio ficha kamba.
vya kufanya. Maisha inabidi yaendelee. Au sio?
Maisha vile ndio tuache kuzungumza mpira sasa hivi tufanye kazi.
Ila sio ficha kamba.
Maisha inabidi yaendelee bwana. Tunasubiri finali hiyo.
Ya kabisa.
Au vipi?
Kamba zifichwe lakini.
Pigeni mzigo.
Kafa mtu.
Kamba zifichwe.
Maisha ya soka magumu.
Oh, Barcelona.